Asante kwa kuendelea kufuatia chaneli hii. Kama bado subscribe, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo zinazoendelea. Dirisha dogo la usajili lipo wazi, hivyo vilabu vipo sokoni kuhakikisha vinapata wachezaji ambao wataenda kufanya vizuri na kuziba yale mapengo ambayo timu imekuwa ikipata tabu, kwa maana ya Simba ambayo haipo sawa hivi sasa, lakini pia na klabu ya Yanga ikiboresha sehemu mbalimbali ambazo zina shida. Wakati mashabiki wa Yanga wakisubiri kwa hamu kumwona winga mkongomani Manu Labota Bora kutua katika kikosi cha timu hiyo, mambo yamebadilika ghafla baada ya mabosi wa Singida Fountain Gate kupindua meza na kumbeba nyota huyo wa FC Lupopo baada ya kuweka dau kubwa mezani lililomvutia. Yanga ilikuwa na hesabu za kumchukua Labota ikitangulia kuonyesha nia ya kumsajili kabla ya Singida. Juzi ilicheza na akili kubwa kwa kumpiga hesabu kali kwa kuamua kumpandia ndege Labota na kwenda kumaliza dili hilo kimya kimya huko huko kwao jijini Lubumbashi. Winga huyo amesaini mkataba wa miaka miwili kuja kuitumikia Singida. Huo ni usajili wa Singida Fountain Gate. Hivyo Yanga amepigwa na kitu kizito baada ya Labota kuporwa na Singida. Hivyo tusubiri tuone nini kitatokea, kwa maana ya dirisha bado lipo wazi na wachezaji bado wanaendelea kutafutwa na mabosi wa timu ya Yanga. Salia hapa hapa, nitakusogezea updates zote za usajili, lakini pia na michezo mbalimbali ya ligi kuu, bila kusahau ligi ya mabingwa barani Afrika. Usisite kusubscribe ili ukawe wa kwanza kupata habari mbalimbali pindi tunapoziweka.